Eyo. Piga makofi ya juu namna hii. Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Oh, ni wewe tu Bwana,
Wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana,
wa miungu,
ni wewe tu Bwana, imani wewe tu Bwana, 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 Bwana.
Mungu wa miungu, wa miungu, Mungu wa miungu,
Tena hakuna kama wewe Bwana.
wa miungu,
Twende aya, tucheze, twende, cheza kwa Bwana, twende.
Mungu wa miungu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Wewe ni nani? Sifa na utukufu tunakupa Yesu, we ni wewe tu, Mungu wa miungu Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Aya, yeah. Heshima na nguvu tunakupa Yesu, ni wewe tu, Mungu wa miungu Yesu.
Wakusifiwa, wakuabudiwa ni wewe tu, Mungu wa miungu.
Yeah. Yeah. Oh, ni wewe tu Bwana,
Wa miungu,
ni wewe tu Bwana,
Mungu wa miungu,
hakuna kama wewe Bwana,
wa miungu,
ni wewe tu Bwana, imani wewe tu Bwana, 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 Bwana Yesu.
Mungu wa miungu, wa miungu, Mungu wa miungu,
Tena hakuna kama wewe Bwana.
wa miungu,
Twende tucheze tena. Moja, mbili, tatu, twende.
wa miungu.
Jiachie mbele za Bwana ukiringa, maana ametupa utukufu. Tunaliadhimisha jina lake, peke yake anaweza. Twende, come on, take, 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 take. Twende. Wako wapi wa mama wanaomtukuza Yesu kwa vigelegele? Twende tena.
Sifu tena.
Twakusifu, twakutukuza, twakubariki ewe Bwana.
Twakusifu,
Twakusifu, twakutukuza, twakubariki ewe Bwana.
Umetukuka, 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 umetukuka Bwana. Umetukuka, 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 umetukuka Bwana. Twakubariki, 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 twakubariki Yesu. Twakubariki, twakuinua, twakuinua, twakuinua Bwana. Twakuinua, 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 twakuinua Bwana. Twakuinua, twakubariki, twakubariki, twakubariki Bwana. Twakubariki. Ai! Cheza tena kwa Bwana, twende. Chini, chini. Chini, chini. Mtukuze Yesu kwa vigelegele na shangwe. Twende, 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 twende. Come on. Twende. Twende kati, twende. Piga kelele kwa Bwana. Twende. Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu.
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 Yesu anaweza.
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 Yesu.
Piga kelele kwa Bwana na vigelegele. Twakutukuza, twakutukuza, wewe umema kwangu. Twakutukuza, twakutukuza, wewe umema kwangu. Twakutukuza, twakutukuza, wewe umema kwangu Yesu, wewe twakutukuza, kutukuza, wewe umema kwangu Bwana nakutukuza. Yeah.
Kutukuza.
Wewe
Wewe umwema kwangu.
Bwana nakutukuza.
Tukuza.
Yeah.
Nakutukuza.
Wewe Bwana nakutukuza, nakutukuza wewe Yahweh.
Wewe umwema kwangu. Tukuza. Tukuza. Wewe umwema kwangu.
Bwana nakutukuza wewe Yesu.
Tukuza. Tukuza.
Yeah.
Wewe umwema kwangu.
Nakuinua, nakuinua, wewe umwema kwangu Yesu, we. Nakuinua, nakuinua, wewe umwema kwa Yesu, nakutukuza.
Tukuza.
Yeah.
Nakutukuza.
Wewe Yesu,
Wewe umwema kwangu.
Bwana nakutukuza.
Makuu kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenitendea mengi Yesu wangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenifanyia makuu kwangu Bwana.
Wewe umwema kwangu.
Umeniinua kutoka chini kwenda juu.
Wewe umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa afya njema Yesu wangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa uzima Yesu wangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa kazi nzuri Yesu wangu.
Wewe umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Wewe
Twende. Come on. Ti, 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 ti. Wako wapi washindi wanaomchezea Yesu? Bado sijaona washindi ambao wanamtukuza Yesu. Hebu cheza kwa Bwana, twende. Ti. Twende tena. Twende, twende. Ai. Ti, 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 ti. Oh, wewe umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Bwana umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Yesu umwema kwangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa afya njema Yesu wangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa kazi nzuri Yesu wangu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa biashara nzuri Yesu.
Wewe umwema kwangu.
Umenipa neema na neema Bwana.
Wewe umwema kwangu.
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 Shangilia tena Yesu kwa makofi, haleluya. Shangilia Yesu kwa makofi mengi mengi tena. Haleluya.
Sehemu yoyote ambayo jina la Bwana linainuliwa, kuna jambo ambalo Bwana anatamani kufanya na maisha yako. Hebu ongeza shangwe kwa Yesu. Ongeza shangwe kwa Bwana. Haleluya. Amen. Hakika jina lake limeinuliwa. Wewe ni Mungu, umeinuliwa juu sana, Bwana Yameinuliwa juu. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa. Ni maneno tu madogo ambayo unaweza kumwadhimisha Bwana kwayo. Umeinuliwa juu. Yesu. Mwambie tena umeinuliwa Bwana. Umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa. Yesu. Mwambie tena Bwana umeinuliwa. Paza sauti yako kwa Bwana. Umeinuliwa. Yesu umeinuliwa. Yesu. Mwambie Bwana umeinuliwa kwenye maisha yangu. Yesu umeinuliwa juu. Yesu umeinuliwa. Yesu umeinuliwa. Paza sauti yako kwa Bwana, mwambie Bwana umeinuliwa. Umeinuliwa juu.
Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna, Hosanna. Hosanna, Hosanna. Hosanna.
Bwana Yesu, tunakushukuru sana. Lihimidiwe jina lako, libarikiwe jina lako. Karibu tufundishe tena Roho Mtakatifu. Nguvu zako ziliko hapa zilizotuatamia zifungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Mungu, tunakuamini, tunakutarajia kutufundisha na utarajia kutupa ujasiri wa kupiga hatua. Dakika hii tena, e Bwana, na saa hii tuko mbele zako kusikia kutoka kwako. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, akili zetu zifunuliwe, tupate kuelewa na maandiko. Neno lako tunalosikia hapa na kwa njia mbalimbali za watu wanaotufuatilia kule redioni na mitandao, hizo madhabahu, Mungu tunazinyunyizia damu ya Yesu zote. Tuhudumie na uwahudumie wao kama unavyotuhudumia sisi hapa, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na watu wote tuseme amen.
Amen.
Shangilie Bwana Yesu kukikaa taratibu. Asante sana watu wa timu ya kusifu na kuabudu. Mungu awabariki. Siku yetu ya 7 leo tumekuwa na semina nzuri ya biashara na uchumi asubuhi, na tuko na mfululizo wa 8 jioni hii. Na kwa sababu ni Jumamosi, kesho tuna ibada, tunataka tukuachie mapema kidogo leo. Kwa hiyo tuende kwenye neno la Bwana. Tutakuwa na maombi na maombezi pale mwishoni, lakini tunataka tutoke mapema ili tuweze kuwahi ibada ya kesho. Mwangalie jirani yako alafu mwambie Bwana Yesu asifiwe. Nani sasa kaitikia amen? Amen. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 11. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10 hadi mstari wa 11. Neno la Mungu linasema mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Alafu mapenzi haya yakishatimizwa duniani kama vile yanavyotimizwa mbinguni, tupate riziki ya kila siku, tupe siku kwa siku riziki yetu. Makusudi ya Mungu, mpango wa Mungu kama anavyotufundisha tusali, ni kwamba yale mazuri yaliyoko mbinguni yatokee hapa duniani kama vile yanavyotokea mbinguni. Tuanze kuyaishi duniani kama vile tuko mbinguni kabla hatujaenda mbinguni. Kwa hiyo ni mpango wa Mungu uwe na maisha mazuri, ufanikiwe kiuchumi, uwe na utoshelevu ukiwa bado uko hapa duniani, na kisha urithi uzima wa milele. Kwa hiyo tuna kichwa cha somo kinachosema funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni. Funguo za kukusaidia kufungua hazina za mbinguni ili uwe na utoshelevu au uishi maisha ya utoshelevu kiuchumi hapa duniani. Na kama unatusikiliza kwa mara ya kwanza, huu ni mfululizo wa 8, siku ya 7, lakini mfululizo wa 8 kwa sababu Jumapili tulivyoanza tulikuwa na masomo mawili kwenye ibada na somo la jioni. Kwa hiyo unaweza kufuatilia mfululizo 7 iliyopita, huu ni wa 8. Na tafadhali chukua muda kusikiliza tena, hata kama uko kwenye hii semina, ukipata muda baada ya hii semina. Nimesema fanya uwekezaji mwaka huu kwenye vitabu, fanya uwekezaji kwenye maarifa, nunua bando ukiwa na simu janja. Hakikisha unasikiliza tena na tena mpaka haya maneno ya kuelewe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hatua, chukua hatua moja baada ya nyingine. Haya mambo nimekufundisha unaweza kuyafanyia kazi hata mwaka mzima. Chukua hatua, fanyia moja moja, na lile somo la uchumi la asubuhi tumejifunza, ili mwakani tukikutana tena uwe na ushuhuda kwamba Mungu amefanya. Haleluya. Usipoweka kwenye matendo itakuwa ni sawa na kazi bure. Hakikisha unaweka kwenye matendo. Haleluya. Haleluya. Tumeshaangalia mambo mengi, lakini tukawa tunaangalia funguo wa pili ambao tumesema ni ufunuo. Baada ya ufunguo wa urejesho ni ufunguo wa ufunuo. Na tuliangalia mambo 6 ya msingi ili ufunguo wa ufunuo ufanye kazi kwako.
Alafu jana tulianza kuangalia msingi wa huu ufunguo kufanya kazi, jino la ufunguo wa ufunuo ambalo tulisema ni imani. Kwambia mara nne maeneo tofauti kwenye Biblia imeandikwa mwenye haki yangu ataishi kwa imani yake. Alafu mwisho kule kwenye Waebrania anamalizia anasema naye akisita sita basi Mungu apendezi na wewe. Maana yake unahitaji kuwa na imani isiyo na kusita sita, isiyo na wasiwasi, na hapo unahesabika kuwa mwenye haki, na hiyo inakufanya uishi. Na tukazungumza jana katika msingi huu ambao tulikuwa tunaongea ya kwamba imani imebeba vitu kama vitatu. Imebeba kukuonyesha au mambo ambayo unayatarajia. Kwa hiyo imebeba mwanga wa kukuonyesha mambo unayoyatarajia. Ukishayaona uyatarajie. Ukishayatarajia sasa unaweza ukaenda kwa imani, kwa sababu umeyaona, una uhakika utayapata, na huo uhakika unakufanya uishi yale ambayo umeyaona rohoni mwilini, kwa hiyo yanakuwa wazi mwilini. Na hilo ni jambo kubwa ambalo tuliliangalia jana. Na nikaanza kukusemesha mambo sita ambayo imani imeyabeba, na ili imani hii iweze kukusaidia kuufungua ufunuo kufanya kazi. Kaanza kusemesha mambo sita. Jambo la kwanza tuliangalia jana ni kwamba imani ni roho, au kuna roho ya imani. Kwa hiyo lazima upokee roho ya imani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, sharti upokee roho ya imani. Lakini tukasema imani inakupa kuamini, kuona kunakokupa kuamini. Imani inakupa kuona kunakokupa kuamini. Kama ambavyo tumesema, imani ni kama torch, inakufungulia uone, inaweka bayana, inafungua mambo ambayo yako gizani ili uyaone, na ukiyaona inakupa kuamini. Warumi sura ya 4 mstari wa 20 tulisoma, maana Ibrahim alipoiona ahadi hakusita hata kumtoa Isaka. Alivyoona ahadi aliamini. Kwa hiyo unahitaji kuona rohoni ili uamini. Hakusita kumtoa kwa sababu aliiona ahadi. Ukisoma Wafalme wa Kwanza sura ya 10, Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari ule wa 7, Biblia inasema namna hiyo. Wafalme wa Kwanza sura ya 10 mstari wa 7, kwa habari ya kuona ili uamini, Biblia inasema, lakini mimi sikuzisadiki habari hizo, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Sikusadiki habari hizo, hata nilipokuja na kuona kwa macho yangu. Tena tazama, sikuambiwa nusu, wewe umezidi kwa hekima na kufanikiwa kuliko habari nilizozisikia. Malkia wa Sheba anapokuja kumtembelea Suleiman anasema, nimeambiwa vitu vingi lakini sikusadiki. Kwa nini? Nilitaka nione ndio nisadiki. Sasa nilivyoona imefungua imani nyingine. Kumbe niliyoambiwa ni kidogo sana, kuna makubwa mengi ambayo sikuambiwa kwa habari yako. Na nikwambia kazi ya imani ikikuonyesha, ukitaraji, ukaamini, ukapokea, inafungua imani nyingine. Unaona pakubwa tena, unaamini zaidi, unataraji zaidi, unapokea zaidi. Ndicho ambacho Malkia wa Sheba alikuwa anamwambia Suleiman. Injili ya Yohana sura 20, 24, 29, habari za Tomaso. Hakuamini kwa sababu alisema mpaka nione na nishike. Kwa hiyo kuona kunakupa kuamini, kuona rohoni kunakupa kutaraji kwa kuamini rohoni, na huko kunafungua ufunguo, kunafanya ufunguo ufunuo ufanye kazi. Haleluya. Jambo la tatu ambalo linaletwa na imani. Jambo la tatu tulisema imani ni roho ambayo inakupatia mambo sita. La tatu, imani ikija inakupa kunena. Imani ikija inakupa kunena uliyoyaona ili yatokee. Kwa hiyo hakuna imani ambayo ni kimya. Hakuna imani ambayo ni kimya. Imani ikija inakupa kunena. Ile Wakorintho wa kwanza sura ya 2 ambayo tulisoma, unakumbuka jinsi ambavyo inasema yale ambayo tunayaona rohoni tunayanena rohoni kwa maneno ya rohoni. Kwa hiyo lazima uyanene rohoni kwa maneno ya rohoni. Alafu Mithali 23:7, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo, maana akuambia uyanene sasa mwilini. Kwa hiyo imani ni roho ambayo inakupa kunena, kuongea yale ambayo unayaona Kwanza rohoni mpaka yathibitike. Ukisha yaona rohoni yakathibitika, yaongee mwilini. Anza kujitamkia mwilini ya kwamba hivyo ndivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Usiache ile picha ikakaa ndani. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, ule ambao tulisema imani ni roho, unasema namna hii. Wakorintho wa pili, angalia, una sehemu mbili. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 13, Biblia inasema namna hii. Biblia inasema, lakini kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini. Alafu angalia, anasema kwa sababu hiyo nalinena. Kwa hiyo roho ya imani ikija inakupa kunena, inakupa kuongea, inakupa ujasiri wa kusema. Ukishaona umeanza kusema, ujue kuna imani imefunguliwa ndani yako. Ukishaanza kuona una ujasiri wa kusema natamani kuacha kazi, kwa mfano, kama brother alikuwa ananiambia hapa, ujue roho ya imani imeachiliwa ndani yako. Kwa hiyo unatakiwa kukaa kwenye hiyo nafasi mpaka uweke kwenye matendo. Kwa hiyo imani inayobeba roho ya imani inakupa kunena yale ambayo tunayaona tukayaamini. Kwa sababu hiyo, kwa sababu tuliyaamini tulinena au nalinena, sisi nasi twaamini, na kwa sababu hiyo twanena. Hakuna imani bubu. Haleluya. Ukiona nena, uwe na hekima ya kunena wapi, lakini tamka. Hauhitaji bado kuambia watu, kaa sirini, jiambie mwenyewe, jitamkie mpaka hayo ambayo Mungu anakupa, anakuonyesha yatokee. Haleluya. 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 Jambo la nne ambalo linabebwa na roho ya imani, jambo la nne ambalo linabebwa na roho ya imani, imani inakupa kuona, kuona kunakoondoa woga. Ile ya pili ni kuona kunako kufanya uamini. Seeing is believing, wanasema wenzetu wazungu. Hii ya nne, kuona huku kuna kuondolea woga. Ni hatua ya kuona ambayo inaondoa woga, inakupa ujasiri, inakupa nguvu ya kuweka hiyo imani kwenye matendo. Inakupa kuona kunakoondoa woga na kukupa ujasiri na nguvu ya kuweka hiyo imani kwenye matendo. Lugha yetu ya huku duniani na ya kitaalam tunasema risk taking. Wanasema huyu bwana ana take risk, anajihatarisha kuacha hiki kitu na kufanya kitu hiki. Kimsingi kiroho is not risk taking. Kiroho ni kwamba umeona, umeamini, umenena rohoni, umenena mwilini. Hii imekuondolea uoga. Una uhakika na unakoenda, na kwa sababu una uhakika na unakoenda unachukua hatua pasipokuwa na wasiwasi, ambao kwa mtu mwingine anaona ni kama unapotea, ni kama umechanganyikiwa, ni kama ueleweki, lakini wewe unafanya kwa sababu unajua unakoenda. Haleluya. Haleluya. Warumi 8 sura ya 8 mstari wa 15, Biblia nilionayo ina maneno yanayosema namna hii. Sura ya 8 Warumi mstari wa 15, Biblia inasema, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Kila aliyeokoka kupokea roho ya utumwa. Hii roho ya utumwa ikija ni kinyume cha roho ya imani. Roho ya imani inakupa ujasiri. Roho ya utumwa inaleta hofu. Waliokuwepo asubuhi tumejifunza sana mambo ya utumwa. Kwa utumwa maana yake bado huwezi kufanya mambo yako, uko chini ya mtu. Kwa hiyo inakutia hofu ya kuanza. Hiyo ni roho ya utumwa. Unatakiwa uishinde. Bali mlimpokea roho ya kufanywa wana, ni roho ndogo, spirit, ujasiri wa kufanya wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yani Baba. Kwa hiyo imani inakuondolea roho ya uoga, inakupa roho ya ujasiri, inakupa roho ya kuthubutu kufanya vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 12 ambao tulisoma nafikiri juzi na jana, lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia. Kwa hiyo kuna roho pia ya dunia, bali tumepokea ara kubwa, roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyanena tuliokirimiwa na Mungu. Kwa hiyo unaona roho anakupa kunena, na kunena kunakupa ujasiri, kuona ujasiri wa kuanza kutenda yale ambayo umeyaona rohoni. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, na upenda huu mstari huu ungekuwa mstari mama wa hii point. Timotheo wa pili sura ya 1 mstari wa 7, Biblia inasema namna hii: maana Mungu hakutupa roho ya woga. Mungu hakutupa roho ya woga, bali roho ya nguvu. Sema ya nguvu. Sema ya nguvu. Sema na ya upendo. Sema na ya moyo wa kiasi.
Vyote lazima vibalance. Kuna mambo matatu hapo, lakini kubwa, hatukupewa roho ya woga. Ukishaanza kuona una woga, endelea kuomba mpaka huo woga uondoke, kwa sababu hautakiwi kuwepo. Unatakiwa kuwa jasiri. Biblia inasemaje kwenye Mithali? Maana wenye haki ni majasiri kama simba. Haleluya. Majasiri kama simba. Chochote unachokifanya huo ujasiri unatakiwa uibuke ndani yako. Ningekuwa mimi nikushauri usifanye kitu kabla huo ujasiri haujaja. Hakikisha huo ujasiri unakuja. Ukija huo ujasiri umebeba upendo na umebeba furaha ndani yake. Umekupa pia kiasi kujua kwamba hapa niweke pause kidogo nisiendelee. Kwa sababu usipokuwa na moyo wa kiasi utapata hasara pia. Lakini nataka uone roho ya ujasiri wa kufanya na kuondoa roho ya woga imefungwa na roho ya imani. Imani inakupa hilo. Waebrania sura ya 11 tunaweza tukaanza mstari wa 33, lakini kama una muda soma mstari wa 4 hadi wa 40. Mstari wa 4 hadi 40 unatuambia jinsi watu mbalimbali ambavyo walisaidiwa na imani. Sura ya 11 Waebrania mstari wa 4 hadi 40 unatuambia watu mbalimbali walivyosaidiwa na imani. Lakini mstari wa 33 una maneno ambayo yanasema namna hii. Mstari wa 33 sura ya 11, ambao kwa imani walishinda miliki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba. Kwa hiyo kwa imani walitenda. Tungeweza kusema maneno machache. Ile imani iliwapa kuona, kule kuona walikokuona kiliwafanya watende matendo fulani ambayo unaona Biblia inayaita haki, kuwa kwenye nafasi na kutii kile wanachoambiwa wakatimiza. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema walipata ahadi. Kwa hiyo yale yanayotarajiwa yalikuwa halisi. Kwa nini? Kwa sababu wametenda. Kwa nini? Ukisoma sura ya 4 mpaka 40, mstari wa 4 hadi 44 utaelewa kwa nini waliweka uoga pembeni. Haleluya. Ukianza mstari wa 4 kwa mfano anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Kwa hiyo hakutoa tu dhabihu iliyo bora kama tunavyoambiwa kwenye sura ya mwanzo, kama vile alibahatisha. Aliona nini atapata kwa kutoa dhabihu iliyo bora. Huo mwanga ulipomzukia nini atapata kwa kutoa dhabihu iliyo bora, akataraji atapata kile alichokiona, alafu kikamsukuma kuchukua matendo ya kutoa. Lazima uone ili utende ipasavyo. Haleluya. Angalia watu wengine ambao wanasema, mstari wa 5, kwa imani Henoko alihamishwa. Alikuwa rafiki ya Yesu, akatembea na Yesu. Mwanzo sura ya 5, wakasindikizana, wakasindikizana. Ameona mwisho uliko. Ameona mambo mengi ambayo pengine Yesu akasema huyu nikimwacha watu wanaweza wakamwabudu huyu, ngoja niondoke naye. Akambeba. Aliona kiasi kwamba Mungu akasema huyu hafai kukaa tena duniani, akaondoka naye. Na mstari wa 6 anatuambia pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendaye Mungu lazima aamini ya kwamba yuko na kwamba huwapa thawabu wamtafutao. Nuhu naye kwa imani alijenga safina. Fikiri, akatengeneza lile dubwasha, alafu eti akaingia, alafu Biblia ya ajabu hakufunga yeye. Mungu akaja akafunga. Alikuwa na uhakika gani atafunguliwa? Chakula ingeisha akafa kule ndani. Ungeweza kujiuliza hayo maswali kama wewe unavyojiuliza, nikianza biashara itakuwaje? Maswali mengi. Anasema Nuhu tufungulie, sikufunga mimi. Lakini jambo la ajabu kwenye kufungua Mungu hakuwepo, Nuhu mwenyewe akafungua. Kufungua alifungua mwenyewe, ila kufunga Mungu ndo alitia loki. Lazima aliona, ambako wengine anawapigia kelele hawaoni, wanamcheka, wanaendelea na maisha yao. Familia yangu wenyewe mnanijua, sibahatishagi. Tuingie kwenye hii dubwasha. Wakaingia, wakaokoka watu 8. Aliona, alivyoona ile imani ikafungua kuamini, akanena pengine, akajisemesha, nitafute mtu wa mvinje, nitengeneze safina. Akatengeneza, anajisemesha, jamani mafuriko yanakuja, amejisemesha ndani. Akawaambia watu kwa kusema hawaelewi. Uoga ukamuondoka, akatengeneza safina, ikaelea. Mambo mengi sana. Ukiendelea mpaka mstari ule 44, unakumbuka kina Rahabu yule kahaba. Imeandikwa kwenye Biblia, amekuwa kwenye ukoo wa Yesu. Kwa nini? Wale wapelelezi walivyokuja wakasema, tumesikia habari za Mungu wenu na tumeona mlivyofanya mataifa mengine. Kwa sababu hiyo mioyo yetu, roho zetu zimeyeyuka, hakuna nguvu iliyosalia ndani yetu, na tunajua kwa sababu tumeona mlikopitishwa, mkavuka bahari ya Shamu, tunajua Mungu amewapa hii nchi. Walijuaje?
Waliona yaliyotendeka, wakaamini hata hapa Mungu amewapa, na wanajua Mungu anawapa. Wale walio detach wakapita na ule upako wakaokolewa, Rahabu na familia yake. Wengine wakaangamizwa. Lazima uone kule unakotakiwa. Haitoshi kuongea habari za Kalebu, haitoshi kuongea habari zao na mwenzake Yoshua. Wapelelezi wameenda 12 wale kupeleleza nchi, wengine wote 10 hawakuona kitu Mungu amewaahidi, japokuwa aliwapeleka kwenye nchi yenyewe ili basi waone hata kwa macho, kama rohoni wameshindwa. Hawa walishindwa kuona hata kwa macho. Lakini Biblia inasema sura ya 14 ya Hesabu, lakini Kalebu alikuwa na roho nyingine ndani yake. Alikuwa na roho nyingine. Kwa hiyo kilichomfanya aone ni roho nyingine ambayo naamini ni roho ya imani. Roho ya imani ilivyomkalia na mwenzake Yoshua, wakaona kitu ambacho wenzao hawaoni. Wakati wenzao wanaona majitu, wenyewe wanasema hawa Mungu ameshatupatia. Haleluya. Wakati wenyewe wanaona nchi na meza watu inakula watu, wenzao wanasema Mungu hii ameshatupatia. Mungu ni mkubwa zaidi majitu. Mungu ni mkubwa zaidi ya hiyo nchi inayokula watu. Kwa nini mnawatisha watu? Muwe na moyo mkuu. Na wakashindwa kuelewa, wakashindwa kuamini. Na wengine wote pia wakashindwa kuamini. Wakapewa adhabu kukaa miaka 40 kabla ya kuingia, wote wafe jangwani. Imani ni kuona, kuamini, na huku kuona kuna kuondolea uoga. Sasa unaweza kufanya mambo ambayo watu wengine watakushangaa. Unajua habari ya Yoshua sura ya 3, habari ya makuhani wanapotakiwa kuvuka kizingiti chao cha mwisho waende Gilgali na kuingia nchi yao ya ahadi, wanatakiwa kuvuka Yordani. Angalia Biblia inatuambia mambo gani? Biblia inatuambia ile Yoshua sura ya 3 mstari wa 15 na kuendelea, inasema hiki kipindi ambacho walitakiwa wavuke Yordani ndicho kipindi ambacho mto ulikuwa unafurika. Maji yamejaa mpaka kwenye kingo, yaani maji yanapoa, si kupoa, si ni kupoa au kufanyaje, maji yanamwagika, mto unatisha. Ndicho kipindi anatakiwa wavuke. Alafu Mungu anawaambia makuhani wabebe sanduku la Bwana, nyayo zao zikanyage kwenye kingo za mto uliofurika. Unajua mto uliofurika ukiuangalia kwa juu, nyie mmekaa karibu na mito, ni kama vile umetulia. Yale maji juu kama yametulia, hayana shari hivi. Lakini futi moja chini maji yanakupeleka. Hawa jamaa wakaambiwa wekeni miguu pale. Usifikiri walikuwa hawajui, lakini walikuwa wameona ahadi ambayo wamepewa, wakataraji. Walivyotaraji wakaondolewa uoga, uoga ukaondoka, wakabeba sanduku, wakaenda wakaweka miguu yao kwenye kingo, na maji yakatindika, yakagawika, yakatawanyika, pakavu pakaonekana. Wakapita Israeli wote wakiwa makuhani wamesimama katikati ya maji. Mungu akupe hiyo roho ya kukuondolea uoga na kusimama katikati ya hayo majanga, upite wewe, alafu na familia yako yote ipite, na baadaye uende nyuma yao. Haleluya. Mtu wa Ifakara unisikilize, wewe ambaye umeokoka ni mfungua njia. Wewe unatakiwa kuonyesha njia wenzako. Usipofanya wewe, wale ambao hawajaokoka hali yao itakuwa ni mbaya sana. Usipofanya wewe, Mungu wako atakuwa hana heshima. Wewe ni limbuko, ni mzaliwa wa kwanza kwenye ufalme, onyesha njia kwenye eneo la uchumi. Haleluya. Ukiona amini, nena rohoni, nena mwilini, jiambie mwenyewe. Kama umeoa kama mimi, mke wako, mume wako, best friend wako, muhadisie, muhadisie mpaka iwe halisi. Ukitoka hapo implement, anza kufanya. Ukifanya, ukianza kufanikiwa, usitake kwenda peke yako. Itakuwa ni safari ndefu sana. Kama kuna watu wanataka kuja, simama hapo katikati ya Yordani, waache wapite, waache wapite, waache wapite. Wakimalizika, wewe njoo mwisho kama bodyguard wao, kwa sababu hawaijui njia kama wewe. Watakusubiri tu. Wakishavuka Yordani watakaa tena wasubiri Musa, tunaelekea wapi sasa? Ambie na mimi natafuta neno toka kwa Bwana. Haleluya. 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 Kuwaacha watangulie haina maana wamekupita. Unawatengenezea ujasiri wa kuendelea kukutegemea ili baadaye ukiwaambia neno tena wasikie. Haleluya. Wewe unajua kuna kina Hobabu, Hesabu sura ya 10, wamekaa na Musa shemeji yake. Musa anaambiwa na Mungu, maelekezo yote anapewa, wanaongozwa kwa wingu, wanaongozwa kwa nguzo ya moto.
Lakini ilivyofika muda wanahitaji kutembea miaka waliopewa hiyo jangwani. Japokuwa Musa alikuwa anamsikia Mungu, akasema Hobabu unaniaga unaondoka, usiende kwa Yethro baba yako, usiende, baki na sisi. Kwa nini? Jambo la ajabu sana. Musa akamwambia yule kijana, akamwambia kwa sababu tunataka wewe uwe macho yetu jangwani, utuongoze njia jangwani, uwe kama Mungu wetu jangwani, tuongoze. Hobabu akakubali kubaki nao kwa ahadi moja. Musa alimwambia, kama ukibaki na sisi itakuwa, hiyo ni Hesabu sura ya 10, itakuwa Mungu atakapotufanikisha wewe utakuwa na urithi kati yetu. Akabaki. Kasome Biblia yako. Baada ya kuvuka Yordan, wanapokuja kuigawa nchi kwenye kitabu cha Yoshua, hawa akina Hobabu nao wako, nao wamepewa sehemu ya urithi ambao ukisoma Biblia vizuri, mwanzoni walikuwa wametengwa kwenye ule urithi. Unasema umejuaje? Kwa sababu ukisoma Biblia unakuja kugundua Yethro alikuwa ni mmoja ya watu waliotoka kwa masuria wale wa Ibrahim kwenye sura ya 25. Alipompa urithi Isaka, akampa zawadi Ishmael. Wana wa masuria, Biblia inasema aliwapa zawadi afu akawafukuza wakaondoka. Alivyowatoa akina Ketura na watoto wake, ukiangalia ndio uzao akina Yethro wametokea, na ndio chimbuko la watu fulani, nisiwaseme saizi. Wakaondoka upande walioenda, wakaenda wakakaa kama wametengwa jangwani. Kumbe wasijue Mungu anawaandaa. Baada ya Musa kuwa amepikwa ikulu, atahitaji elimu na ujuzi wa Israeli ambao wameusahau kwa miaka karibu 400. Nani atawafundisha? Akajibakishia kuhani wa Midiani Yethro, ambaye ana elimu ya Mungu wa kweli, amekaa jangwani. Kama vile amefukuzwa, kama vile ametengwa, hana uhuru kati ya wana wa Israeli, lakini ni mzao wa Ibrahim. Ametengwa. Ukiangalia Musa anavyokimbia, amemuua mtu, anaenda jangwani, anafika kwa Yethro, kuhani wa Midiani. Unajuaje ni kuhani wa Mungu aliye kweli? Angalia jinsi alivyomfundisha Musa. Akamfundisha kutoa dhabihu kwa utaratibu wa Torati ambayo hata haijaja. Akamfundisha jinsi ya kutoa dhabihu. Angalia, akampa hekima ya kuongoza wale watu kabla hata hiyo Torati haijaja. Walawi hawajakuweko. Yethro anamfundisha mambo ambayo Walawi wanapewa baadaye. Kwa hiyo huyo lazima alikuwa amefundishwa na Ibrahim ambaye alikuwa amefundishwa na Bwana Melkizedeki. Anajua utaratibu wa kikuhani kabla haujafundishwa. Akamwelekeza Musa namna ya kuwaongoza watu. Kuhani wa Mungu aliye hai. Amemzaa mke wa Musa wa kwanza, amemzaa Hobabu na watoto wengine. Hobabu amekaa na Musa akamwambia, shemeji, mimi naondoka. Musa akajua, japo nina Mungu, japo nina Mungu, lakini uzoefu wa jangwa sina. Ni kweli Mungu ananiongoza mchana, ananiongoza usiku kwa moto, mchana kwa wingu, lakini ninahitaji experience ya mtu kama mimi namhitaji. Akamwambia Hobabu, baki wewe ni macho kwangu jangwani. Ni kweli Mungu anasema, lakini hapa duniani hauwezi kufanikiwa bila watu. Wewe nakuhitaji, tutakupa urithi. Na akakubali, akabaki. Na baadaye walisaidiwa sana, wakaja wakapewa urithi. Unakumbuka habari ya kitabu cha Waamuzi kina Debora, wakati anakimbia yule mfalme anakwenda anauawa na mama. Yule mama ni mke wa nani? Ni mke wa mtoto wa ukoo huu ambao walikuwa wamekimbia, wamejitenga, wamekaa jangwani. Akawasaidia wakamuua mfalme. Nini kimetokea? Kuheshimu binadamu na kuwaacha na kukubali ya kwamba japokuwa na upako, japokuwa natembea na Mungu kweli, japokuwa ninawaombea mimi ndio kila siku, lakini huyu ana kitu cha kwangu ambacho amebeba, nahitaji kumbakisha ili aweze kunisaidia kwenda ninakoenda. Haleluya. Haleluya. Wao wakuongoze njia ya mahali pa kupita. Unahitaji kutake hiyo risk. Unahitaji kuchukua hiyo hatua. Unahitaji kuondoa huo woga ili ubaki na hawa watu na wakusaidie kufikia hatima yako. Haleluya. Angalia jambo la tano. Jambo la tano ambalo linaitwa na roho ya imani. Jambo la tano, imani inakuongoza kupata ufahamu na hekima. Inakuongoza kupata ufahamu na hekima, ambavyo hivi ufahamu na hekima ukivipata vinakupelekea kwenye fursa ya kufanya biashara bora kuliko zote duniani. Imani inakuongoza kupata ufahamu na hekima ambavyo vinakupelekea kufanya kwenye fursa, vinakupelekea kwenye fursa ya kufanya biashara bora kuliko zote duniani. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 17 hadi 23. Unajua Biblia inavyosema, macho ya mioyo yetu yatiwe nuru. Tulisoma juzi, lakini wacha tusome. Biblia inasema Mungu wa Efeso 1:17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani ya watu ya yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda alipomfufua Kristo, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho. Juu sana, juu sana. Kwa hiyo ukipata huu ufunuo na hii imani ikajengeka ndani yako, hakuna nguvu za giza zitakazo kushinda. Unafanya biashara bora kwa sababu hakuna uchawi, hakuna nguvu za giza zitakazo kushinda. Maana unakuwa umeketishwa na umewekwa pamoja na Kristo juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka yoyote na nguvu zozote na usultani wowote, na juu kuliko kila jina litajalo, wala si katika ulimwengu huu bali katika ule ulimwengu ujao pia. Haleluya. Haleluya. Alafu angalia mstari wa 22. Baada ya kufanya hivyo akavitia vitu vyote chini ya miguu yake. Yaani akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote. Biblia inaposema vitu vyote, maana yake ni vitu vyote. Vyote vya rohoni, vya mwilini vimetiwa chini ya Kristo. Angalia, kwa ajili ya kanisa, yani mimi na wewe. Kanisa ni mimi na wewe. Kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hiyo inakupa ujasiri wa kupata kitu bora au biashara bora kuliko biashara nyingine. Mithali sura ya 8, Mithali sura ya 8 mstari wa 5 na wa 10 anatuambia namna hii. Mithali sura ya 8 mstari ule wa 5 na wa 10. Biblia inasema namna hii: enyi wajinga, fahamuni werevu, nanyi wapumbavu mpate moyo wa kufahamu. Moyo wa kufahamu ni sawa na moyo wa ufunuo. Hakuna kufahamu kama hakuna mafunuo, revelation. Moyo wa kufahamu, ufahamu unaletwa na ufunuo. Mstari wa 10 anasema pokea mafundisho yangu wala si fedha. Alafu anasema maana na maarifa kuliko dhahabu safi. Kwa hiyo unapata hekima, unapata maarifa. Badala ya kufikiri fedha, anakupa hekima, anakupa maarifa. Macho yako yakiona hiyo hekima, macho yako yakiona hayo maarifa, umepata ufunuo ambao ni ufunguo wa kukupa utajiri. Haleluya. Biblia inasemaje kwa habari ya Suleiman? Alikuwa na hekima, ana maarifa kuliko mtu mwingine yoyote. Anaweza kutaja miti yote ya Lebanon, akataja, akatunga sijui mithali 1000 na ngapi, akaandika mashairi, ameandika vitabu sijui elfu ngapi. Uwezo wa ajabu wa hekima. Watu wakaleta vitu kwake. Kwa nini? Wamekuja kushangaa ufahamu alionao, wamekuja kushangaa hekima alionayo. Wakaja na zawadi wakatoa, akawa ni tajiri kuliko mtu mwingine yote duniani. Kwa nini? Kwa sababu revelation. Alipata ufunuo. Huo ufunuo ukampelekea kuomba hekima na maarifa, ajue jinsi ya kuongoza watu. Mungu akamwambia umechagua jambo jema, na akasema nitakupa ili jambo jema uliochagua. Na Mungu akasema kabisa, akasema mimi ningetegemea kwa kanuni ya kidunia uombe mali, lakini kwa sababu haukuomba utajiri, huo nao nitakupa. Kwa hiyo utajiri unakuja kama sehemu ya package ya hekima na ufahamu unaotoka kwa Bwana. Haleluya. Na hiyo ni sehemu ya ufunuo. Hiyo ni sehemu pia ya kukubali ya kwamba kuna watu wanahitaji wakufundishe. Sasa Suleiman alijuaje hilo? Alifundishwa na baba yake Daudi. Ndivyo inavyosema ile Mithali sura ya 4. Kwa ni muhimu sana ukachukua hiyo. Sura ya 3 Mithali mstari wa 13 hadi 18, Biblia inasema heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu. Kwa hiyo imani inakupa hekima, imani inakupa kufahamu, kwa sababu mambo yaliyofichwa sasa yanafunuliwa, unafahamu. Alafu anasema ukifahamu, ukipata hiyo hekima, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha. Haleluya. Na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. Kwa hiyo hekima na ufahamu ni bora kuliko fedha, ni bora kuliko dhahabu safi. Yeye anayepata ana thamani kuliko marijani, wala vyote uvitamanivyo havilingani naye huyo aliyeipata.
Ana wingi wa siku mkono wake wa kuume, tajiri na heshima mkono wake wa kushoto. Njia zake ni njia za kupendeza na mapito yake yote ni amani. Alafu anasema yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamanaye naye. Kila mtu ambaye anashikamana na wewe, naye anapata baraka, naye anastawi, naye anafanikiwa, kama ilivyokuwa kwa Yakobo, kama ilivyokuwa kwa Yusufu. Wote wanaoambatana na wewe wanafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu una hekima, kwa sababu una ufahamu ambao umekuja kwa njia ya imani. Kwa sababu Warumi 10:17 anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia kuna kuja kwa neno. Kwa lazima uwe na neno ambalo limekupa ufahamu na linakupa mafunuo ambao ni ufunguo wa kukusaidia kufanya biashara iliyo bora. Jambo la sita ambalo limebebwa na imani. Imani inakupa kusikia. Imani inakupa kusikia. Na kusikia, Biblia imesema mambo mawili kuhusu kusikia. Moja, imesema kusikia ni bora kuliko upako. Kusikia ni bora kuliko upako unaotamani, kuliko nguvu za Mungu unazozitamani. Lakini pia jambo la pili, Biblia imesema kutokusikia kuna kufanya usitii, na kwa hiyo unakuwa muasi. Na Biblia inasema hiyo ni sawa na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo mtu ambaye hasikii hawezi kutii. Kwa sababu huwezi kutii, kutokutii, kumbuka kuwa mwenye haki, kukaa kwenye nafasi yako na kutii. Kama huwezi kutii hata kama uko kwenye nafasi yako, wewe unakuwa muasi. Ukiwa muasi, Biblia inasemaje? Inasema hiyo ni sawa na dhambi ya uchawi. Kwa hiyo actually dhambi ya uchawi inaanza na rebellion. Hiyo rebellion spirit. Dhambi ya uchawi inaanza na roho ya ukaidi, ya kutokutii. Ukishaambiwa fanya hivi, wewe jibu lako na kwa nini nifanye? Unataka kwenda kinyume, ndio uchawi unakoanzia. Ni hatua ya kwanza ya mtu kuwa mchawi. Anapingana na maelekezo halali, hana sababu hata kwa nini afanye hivyo. Ukishaanza kuona unapinga pinga vitu na hauna sababu, ujue tayari unaanza kuvamiwa. Muda sio mrefu utaanza kukuta kwenye ungo sehemu fulani. Mtu anapinga pinga mbishi mbishi, hiyo rebellion spirit. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22 hadi 24 ndivyo anavyosema. Ile sura ya 15 ya Samueli wa kwanza mstari wa 22 hadi 24 anasema, kama wewe ni mtu wa kupinga pinga hautii, ndugu yangu, umekaribia kuwa mchawi. Yaani ni hatua karibu na kuwa mchawi. Ni mchawi mdogo mdogo. Biblia inasema hivi, sura ya 15 Samueli wa kwanza mstari wa 22, naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Maana yake anatuambia usilinganishe sadaka za aina yoyote na kutii. Kutii, anasema kile kipengele cha pili. Cha tatu, angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu. Maana yake bora usitoe sadaka lakini utii. Na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mafuta maana yake ni upako. Kwa hiyo kusikia ni bora kuliko upako. Kuliko uombe uwe na upako alafu hausikii, ni bora usiwe na upako. Unajua kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema kwenye sura hii, nafikiri kule mwishoni ambapo Sauli anaambiwa, akamwambia nguvu za Mungu zitakujilia Sauli. Na hizi nguvu za Mungu zikija zitakubadilisha, utakuwa mtu mwingine. Kwa tabia mojawapo ya upako ni kukubadilisha. Ndio maana mtu mwenye upako ni tofauti na mtu asiye na upako. Yaani Baraka huyu hapa akiwa na upako na Baraka akiwa pale nje hana upako ni watu wawili tofauti. Upako unakubadilisha, unakuwa mtu mwingine. Alafu angalia Samueli anamwambia Sauli, na hilo likitokea tenda uonavyo inafaa. Maana yake nini? Maana yake Mungu akikupa upako anaacha utashi wako uamue. Kwa hiyo upako ni mzuri, lakini pia ni silaha kubwa ambayo inaweza ikakuangamiza. Sasa ukija ukautumia vibaya unakupoteza. Maana yake maamuzi ya unatumiaje Mungu amekuachia. Ndio wengine wanauza wapate hela upako. Bali Mungu anakuacha unakuwa ni muasi kama Sauli. Mungu anakuacha unaamua kutafuta waganga wakusaidie, unaamua kutafuta nguvu za giza zikusaidie kama ni kwenye huduma, na ndio umepotea. Ndio chanzo cha. Ndio nasema kwa hiyo lazima ili utii lazima usikie. Na ili usikie, Biblia inasema imani inaachia kusikia zaidi. Kadri una chanzo chake ni kusikia, Lakini kumbuka kuna imani hadi imani. Kwa hiyo ukishasikia, ikimaliza hiyo kazi inafungua sauti tena usikie ili kupeleka imani nyingine. Kwa hiyo hapa anasema na kusikia ni bora kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi maana yake kutokutii, na hautii kwa sababu haujasikia, inasema ni kama dhambi ya uchawi. Na ukaidi, kutokutii pia au kupingapinga vitu ni kama ukafiri na vinyago, kama mwabudu sanamu yoyote. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye ameukataa wewe usiwe mfalme. Na ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana nimehalifu amri ya Bwana pia na maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Akaacha kutii sauti ya Bwana. Kumbuka hapa ametoka kutoa dhabihu kubwa tu, lakini Mungu ameikataa kwa sababu aliambiwa subiri siku 7, Samueli atakuja kuongoze. Zilivyoisha akaingia na woga, imani ikatindika, imani ikapotea. Akaona hawa jamaa watakuja kunipiga. Mwanzo anajua Mungu yuko na Samueli, atakuja Samueli, tutatoa sadaka, tutawashinda. Samueli amekawia kidogo, baada ya siku 7 imani ikapotea. Imani ikipotea, woga unakuja, roho ya hofu inakuja, kwa sababu imani imebeba roho ya ujasiri. Kwa hiyo ule woga ulivyokuja, akakimbia kutoa sadaka kinyume na maelekezo ya Samueli na maelekezo ya Mungu, akahesabika kuwa ameasi na Mungu akamkataa. Kwa hiyo imani inakupa kusikia, huku kusikia kunakupa kutii ambako ni jambo bora, alafu upako ukija ukiwa umetii, una uhakika hautapotea. Haleluya. Haleluya. Angalia Wagalatia sura ya 3. Wagalatia sura ya 3 mstari wa 2 na ule mstari wa 5, Biblia inatuambia jambo hili. Wagalatia sura ya 3 mstari ule wa 2 na wa 5. Biblia inasema, nataka kujifunza neno hili moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia? Angalia, nataka nikuonyeshe ya kwamba imani inaleta kusikia. Inasema, je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia? Angalia kunakotoka. Au kwa kusikia kunakotokana na imani. Kwa hiyo kuna kusikia kunakotokana na neno, alafu kuna kusikia kunakotokana na imani. Mwambie jirani yako, imani ina sauti. Mwambie imani inasema. Kwa hiyo unasikia kwa sababu imani imesema. Kusikia kunakotokana na imani. Kwa hiyo imani imesema na kwa hiyo unasikia. Mstari wa 5 naye anasema hivyo hivyo, ambao hata saa moja hatukujichia chini yao. Ambao hata saa moja sura ya 3 mstari wa 5 anasema, basi yeye awapaye Roho na kufanya miujiza kati yenu, na je, afanya hayo kwa matendo ya sheria? Angalia, au kwa kusikia, mara ya pili, kunakotokana na imani. Kusikia kunakotokana na imani. Kwa hiyo imani ikija ndio inafungua masikio yako ili usikie. Maana yake imani isipokuwepo huku kusikia hautakusikia. Haleluya. Kwa hiyo imani ikija imebeba kukupa kusikia, ambako Biblia inasema ni bora kuliko sadaka. Biblia inasema ukisikia utatii, ambako ni bora kuliko upako. Kwa hiyo unahitaji kusikia. Unahitaji kusikia. Na huko kusikia kumebebwa na imani. Imani ikija imebeba kufungua masikio yako ili usikie. Ukishaona yale unayoyatarajia ukayawa na uhakika nayo, ukayaamini, sasa masikio yako yanafunguka kusikia ujumbe wa Mungu anaokupa maelekezo ya nini ufanye. Haleluya. Yeremia sura ya 22 mstari wa 21 anasema moja ya shida ya wana wa Israeli, kwa nini walikuwa hawafanikiwi? Wakifanikiwa kidogo wanashangaa, wanarudi chini, na wenyewe wanamshangaa Mungu. Wengi sana wa Kristo, Mungu ametupa imani, tumesikia, tumeanza kufanya miradi. Fedha ikija, tunaondoa imani yetu kwa Mungu, tunaipeleka kwa fedha. Kwa hiyo imani inakoma tena kutufungulia masikio ya kusikia. Na kwa sababu hatusikii, Mungu hatuwezeshi tena, tunapata hasara. Ndicho anachosema Yeremia 22 mstari wa 21 hadi 23. Biblia inasema, mimi nalisema nawe wakati wa kufanikiwa kwako. Kwa hiyo kila muda unapofanikiwa, angalia, kila muda unapofanikiwa Mungu yuko tayari kusema na wewe. Haleluya. Kila mafanikio ambayo Mungu ameyaleta, ukishayafanya kuwa dhahiri mwilini, Mungu anasema. Hiyo ndio tabia yake. Anasema nalisema nawe katika kufanikiwa kwako, lakini ulisema sitaki kusikia. Kwa hiyo ulikataa kusikia. Hii ndio ilikuwa desturi yako tangu ujana wako, kwa sababu ukusikia. Anasema kutokutii sauti yangu, maana huwezi kutii kama husikii. Huwezi kutii ondoka nchi yako nenda nchi ya Kanani kama husikii. Lazima usikie kwanza nenda Kanani ndio utii kwenda Kanani. Kwa hiyo anasema ukutii toka ujana wako. Upepo utawalisha wachungaji wako wote na wapenzi wako watakwenda kufungwa. Hakika wakati huo utatahayarika na kufadhaika kwa sababu ya uovu wako wote. Kwa hiyo anasema utapatwa na madhara kwa sababu haukusikia au kutii, na kwa sababu haukusikia. Maana ulipofanikiwa uliweka imani yako kwenye mafanikio badala ya Mungu ili aendelee kukusemesha. Kwa hiyo imani inafungua ufunguo masikio ya rohoni ili usikie. Mstari wa mwisho ambao nataka nikusemeshe jambo la imani. Marko sura ya 4. Marko sura ya 4 mstari wa 21. Naye anatuambia hivyo hivyo. Angalia hapa, anatuambia jambo la ajabu sana. Hapa anatuambia hivi: imani imebeba uwezo wa kukufungulia masikio yako ili usikie. Na hapa anasema kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja, kila mmoja ana vitu au hana vitu kulingana na kipimo ambacho anacho, na hicho kipimo ni kipimo cha kusikia. Kwa hiyo uko vile ulivyo kulingana na vile unavyosikia rohoni. Na ili usikie rohoni, imani inakufungulia hilo dirisha la kusikia rohoni. Kwa hiyo unahitaji imani ili hilo dirisha lifunguke, usikie, ili ule ufunuo ambao umeuona uweze kuwa halisi. Haleluya. Warumi sura ya 4 mstari wa 20, Marko sura ya 4 sorry, mstari wa 21 unasema hivi. Akawaambia, mwaonaje? Mwaonaje ufunuo? Hem, sema ufunuo. Kuona ni ufunuo, revelation. Mwaonaje? Na maneno yanayofuata anasema, taa huja ili kuwekwa chini ya pishi au mvunguni. Taa kazi yake ni kutoa mwanga. Mwanga unakuja ili ufichwe, si kuwekwa juu ya kiango. Alafu anasema kwa maana hakuna neno lililostirika, sema lililostirika, yani lililofichwa, ila makusudi lije likadhihirika. Kwa hiyo kusudi la Mungu, kila jambo ambalo limeficha, imani ni mambo yaliyositirika. Kila jambo lililositirika makusudi yake ni lije liwekwe wazi, wala hakuna lililofichwa ila makusudi lije kutokea wazi. Anaongea, anarudia mara ya pili. Kazi ya ufunuo ni kukuwekea wazi, ambayo imani ni msingi wa kufanya hivyo. Alafu Biblia inasema mstari wa 23, mtu akiwa na masikio ya kusikilia. Hem, sema masikio ya kusikilia. Sema tena masikio ya kusikilia. Alafu anasema na asikie. Kwa sasa kuna masikio mengine ya kufanyia nini? Kama kuna masikio ya kusikilia, mengine ni ya kufanyia nini? Ya kupunga upepo. Anasema na kila mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Kwa hiyo maana yake kuna kitu rohoni kinaitwa masikio ambacho kinakupa kusikia. Hicho ukiwa nacho sasa unaweza kusikia. Hicho kinaitwa imani. Haleluya. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Hicho kinaitwa imani. Kwa hiyo masikio haya yanaweza yakapunga upepo, yanaweza yakapiga kelele. Si kila ambalo linasema kwako unalisikia rohoni. Mengine yanapita yanatoka. Imani ikiwa ndani ni sumaku ambayo inanasa lile la rohoni ili ulisikie. Lakini angalia anavyounganisha hii mistari, ni kama iko mbalimbali, yani kama vile haina muunganiko ukiangalia haraka haraka. Kwa sababu anataka kuongea mwanga, anataka kuongea kuona, eti baada ya kuona anazungumza habari ya masikio ya kusikia. Ni kama havihusiani. Lakini ukweli ni kwamba ufunguo ni ufunuo wa vitu vilivyostirika ambao msingi wake ni imani. Ukiwa na imani ni uhakika, ni ufunuo wa vitu vilivyositirika. Hiyo imani ikifungulia hivyo vitu vya rohoni, angalia, kuna kusikia kunakotokana na hiyo imani. Kwa hiyo ile imani inafungua sikio ya rohoni ili hayo masikio yako ya kusikilia yasikie. Kwa hiyo ungeniuliza mimi ningekwambia haya masikio ya nje unayoona ni masikio ya kupokelea. Unapokea maneno kwa haya masikio, ila kusikia unahitaji dirisha la imani lifunguke ili usikie rohoni. Haleluya. Haleluya. Alafu angalia, akawaambia Sasa angalia. Akawaambia, angalia, angalieni msikialo. Yaani eti unalolisikia unaweza kuliona. Sio chunga, sio jihadharini. Maana angesema jihadharini, tungesema anatupa mwangalizo tuchuje yale tunayosikia. Hapa ni watch. Angalia usikialo. Kwa hiyo lile unalosikia unatakiwa ulione. Hapo nimeongea neno gumu. Haleluya. Haleluya. Unalosikia unatakiwa kuliona, ndio revelation. Angalieni msikialo. Alafu jambo la ajabu sana. Anasema, kwa nini uangalie usikialo? Kwa nini lazima uone unalosikia? Kwa sababu angalia, una vitu au hauna, una utoshelevu kwa sababu kipimo, sema kipimo. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa, tena mtazidishiwa. Kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Hii mistari kama iko shagala bagala, kama iko mbali mbali, kama haina muunganiko hivi utafikiri anaongea vitu vitatu vinne tofauti. Kwa maana mwenye kitu atapewa, naye asiye na kitu hata kile alichonacho atanyang'anywa. Unaelewa maana yake? Mstari wa 24, angalieni msikialo, kipimo mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Maana yake kuna kipimo cha vitu ambavyo unatakiwa kupata, na hicho kipimo cha vitu unatakiwa kupata kinapimwa na kwa kiasi ambacho unasikia rohoni. Kwa hiyo kwa kadri unavyosikia rohoni, unaona vile ambavyo umesikia rohoni, na ukiona vile unavyosikia rohoni vinakupa kipimo cha kadri ya umevyosikia. Kwa hiyo nilikwambia siku ile mambo ya ufalme huu yanaachiliwa kutoka utukufu hadi utukufu, kutoka imani hadi imani, kutoka nguvu hadi nguvu. Mungu anakupa kidogo kidogo. Hazina za mbinguni hazifunguki zote kwa wakati mmoja upewe kila kitu. Nakwambia utachanganyikiwa. Kama unafikiri natania, jifunze kwa watu wa duniani. Mtu ambaye hana hela leo, hana hela, mjinga mjinga mmoja apate tuseme milioni 100 sasa hivi. Humu ndani tukasema tuwagawie kila mtu milioni 100 humu ndani. Nakwambia kesho asubuhi mama mchungaji na baba mchungaji tutakuwa na ibada za mazishi za watu fulani fulani. Kuna watu kesho hawatafika, zitawaua milioni 100. Kwa nini? Sio kipimo chao. Usifikiri zitawaua kwa kutenda mabaya, au ni kundi mojawapo. Kuna ambao wakizipata kwa sababu walishazoea anasa za dunia, wataona fursa ya anasa watakufa. Kuna ambao wakiwekewa mbele yao hii ni milioni 100, watashituka na kumshukuru Mungu na pressure itapanda, watakufa. Hawataamini kilichoko mbele yao, ule mshtuko utawaua. Mimi nakwambia kweli. Kama mnabisha tujaribu, kwani mko wangapi? Tumpe kila mtu milioni 100. Tufanye kipimo. Kuna watu hapa hapa utasikia Yesu, Yesu, Yesu chini. Mtumishi Seba ana kazi ya kufufua mtu. Kwa sababu Mungu anakupa kwa kipimo ambacho unakiweza, na ndivyo Mungu alivyo. Haleluya. Sasa kinachoamua nini unaweza? Imani, imani, imani. Imani inaamua ni kwa kiasi gani unaweza. Haleluya. Kama una imani Mungu hakupi, kwa sababu akikupa zaidi ya imani amekupoteza. Wewe niamini mimi. Akikupa zaidi ya imani yako umepotea. Kwa hiyo anakupa kwa kipimo kile ambacho, angalia, kwa kipimo mtakachopimiwa, hicho ndio anakupa. Kwa kipimo mpimacho ndicho mtapimiwa. Kwa hiyo hatangulii yeye kukupimia. Ukisikia unatakiwa uone. Imani kusababisha kuona, kwa sababu ufunuo umekuja, mwanga, taa imewekwa juu ya pishi, mwanga umekuja, umeona mambo ya sirini. Ukiona uamini, ukiamini usikie, ukisikia uone. Ndivyo anavyosema. Ukishaona yale ambayo umeamini, umesikia, sasa kile kipimo cha kusikia ambacho wewe umejipimia ndicho utakachopimiwa. Kwa hiyo Mungu anaangalia huyu, okay, sawa, huu ni ufunuo amepata, lakini huu ufunuo amepata kwa imani aliyoachia kiasi gani? Imani ya kuamini walinzi na wanajeshi wa Israeli wanaweza kumtunza na familia yake wakija kuteka Yeriko. Huyu aokoke na familia yake, anaokoa Rahabu na familia yake. Kwa imani kwa kiasi gani? Kiasi ambacho anaweza kasustain familia yake, tumtunze Nuhu na familia yake. Imani kiasi gani?
Imani kiasi kwamba Daudi amekuja na jeshi lake, wanataka kupiga mji, kuna mtu amekimbilia ndani. Mama mmoja akasema, kwa nini ufanye hivyo masihi wa Bwana? Tutakuletea kichwa chake nje ya ukuta, wewe subiri hapo. Akaletwa mtu nje ya ukuta, wakaokoka mji mzima. Kwa hiyo kiwango cha imani kinaamua kiwango cha kusikia na kuona na kutokea kwa mambo na kupewa katika ulimwengu wa roho. Jipimie unachotaka kupewa kwa kukuza imani yako. Unakuzaje? Kwa kuendelea kuweka neno la Mungu ndani yako na kuendelea kusikia neno likae ndani yako. Tafakari shuhuda za Bwana, angalia watu waliofanikiwa kwa matendo makuu ya Mungu ya kujenge, wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na neno la ushuhuda. Endelea kutafakari shuhuda, endelea kutafakari shuhuda, endelea kusoma neno, kuza hiyo imani. Kadri unavyokuza hiyo imani, nakwambia kuna vitu ambavyo ulikuwa unaona haviwezekani vitawezekana. Ukiona tu vimewezekana, wiki kesho unavyo katika jina la Yesu. Kesho asubuhi mida kama hii unavyo katika jina la Yesu. Lakini saa hizi ni jioni, kwa nini mnaitikia amen? Maana nimesema kesho asubuhi mida kama hii. Haleluya. Kesho jioni kabla hatujaahirisha semina mida kama hii unavyo katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Wacha nikupe mfano mmoja afu nikuachie. Sehemu ya tatu ya hii ufunuo kama ufunguo ni mifano. Napenda kukupa mifano, utanielewa zaidi. Nakupa leo mfano mmoja, mingine tutaifanya kesho kwenye ibada, usikose ibada. Alafu kama tulivyosema jioni tunakuja kumalizia. Kuna kitu special jioni, zawadi yako ya kumalizia, usikose kesho jioni. Nataka nikupe mfano huu wa Ibrahim na Israeli. Ibrahim na Israeli upande mmoja na Farao na Misri upande mwingine. Jinsi ambavyo ufunguo wa ufunuo ulileta utoshelevu wa kiuchumi kwenye taifa la Israeli. Ibrahim baba wa imani akiwa upande mmoja pamoja na Israeli anawakilisha, na Farao wa Misri akiwa upande mwingine. Angalia Mwanzo sura ya 15. Ibrahim anapewa ufunuo. Sema ufunuo. Sema ufunuo. Revelation, ufunuo. Mungu akamfunulia mambo yatakayotokea Ibrahim huko mbele ya safari. Kwa nini amemfunulia? Ameshaona Ibrahim huyu mtii, huyu anakautii. Nimemwambia toka, ametoka, na mbele huku nitamwambia toa Isaka, huyu naona atatoa. Sura ya 15 mstari wa kwanza, unaweza kusoma hadi mstari wa 21, ile sura nzima. Tuna muda wa kusoma ile sura nzima. Lakini Biblia inasema baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi. Sema katika njozi. Okay, kwa hiyo ni maono. Usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Alivyosikia au alivyoona kwenye njozi, alivyofunuliwa, akasikia ile sauti. Biblia inasema Abraham akasema. Msema akasema. Kwa hiyo alinena. Umeona mtiririko? Alivyosikia, akaona, akatarajia kwamba huyu ni Bwana, akukaa kimya. Akasema muda huo huo. Akasema, yeye Bwana Mungu, utanipa nini? Nami niende zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abraham akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Neno la Bwana likamjia likinena, huyu hatakurithi. Kwa hiyo akapewa maneno, wakaongea, wakaongea, wakaongea. Walivyoongea, mstari wa 14, mstari wa 13 labda tuanze, au wa 12. Mstari wa 12, kwa sababu ya muda, Ibrahim hapo ametoa na sadaka yake ameambatanisha. Anasema, na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, akaletewa tena usingizi, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Nikupe siri moja, wakati mwingine unasali una muda wa utulivu, unasali una muda wa utulivu, unakuja usingizi mzito, unasikia usingizi mzito, sio muda wote unatakiwa kushindana nao. Kuna watu tu akiona usingizi mzito anakemea, jina la Yesu shetani shindwa. Wakati mwingine Mungu anataka kufanya operation, na hakuna operation inafanya ukiwa macho, utaogopa. Kwa kuna muda Mungu anataka kukuoperate, anakupa usingizi mzito. Uwe tu na uhakika ni usingizi mzito mwema kutoka kwa Bwana. Watu watahalalisha kulala hapa kama nawaona. Lakini mimi nimejifunza hili. Naweza nikawa nasali hata masaa mengi sana, alafu kuna usingizi unakuja ambao najua huu kuna jambo Mungu anataka kusema. Kwa hiyo najiachilia kusinzia. Na nikijiachilia kusinzia, Mungu anasema.
Nilikupa mfano hapa nikakwambia nilikuja Jumamosi sina somo. Nimesali mpaka saa 7 na kitu usiku, nikaamua nilale kidogo. Kwa nini niliamua kulala? Sikuwa na mpango wa kulala. Usingizi mzito. Usingizi, nilikuwa vizuri, lakini kuna kausingizi kanakuja, najua haka Bwana anataka kunena. Kwa hiyo nikajiegesha kidogo nisikie. Na lisaa halikuisha, Mungu akasema. Na nikaamka nikaendelea kuandika. Wewe usipingane na kila usingizi, mwingine ni mzuri. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akamwambia ule usingizi ulipokuja, giza kuu likamwangukia, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako, angalia kitu anamwambia, ujue hakika uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Maana yake anapewa ufunuo. Anapewa ufunuo sababu amelala, anapewa maono. Anaambiwa mtaenda utumwani katika nchi ambayo siyo ya kwenu. Alafu akamwambia ujue pia ya kwamba watawatumikia watu wale nao watateswa. Angalia, anampa na muda wa miaka 400. Maono anaona, Mungu anasema naye. Alafu anamwambia hata na taifa lile watakapowatumikia nitawahukumu. Mungu anasema nitawahukumu. Baadaye, baada ya kuwa nimewahukumu, watatoka na mali mengi. Msema watatoka na mali mengi. Ufunuo anaambiwa, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge ukawaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. Kwa hiyo Ibrahim alipewa ufunuo ya kwamba Israeli wataenda utumwani, watatumika miaka 400, baada ya miaka 400 watatoka wakiwa na mali nyingi, wana utoshelevu. Ni maono aliyopewa. Huu ufunuo alivyopewa hakusita kuuamini. Haleluya. Kwa hiyo kwa sababu aliuamini ukatokea, na ulivyotokea wakatoka na mali mengi. Angalia Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29. Kutoka sura ya 12 mstari wa 29. Hata ikawa usiku wa manane, Bwana akawapiga wale wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, tangu mzaliwa wa kwanza wa Farao aliyeketi katika kiti chake cha enzi, hata mzaliwa wa kwanza wa mtu aliyefungwa katika nyumba ya wafungwa, na wazaliwa wa kwanza wote wa wanyama. Hukumu Mungu anazosema zinaanza kutimia. Farao akaondoka usingizi usiku, yeye na watumishi wake wote na Wamisri wote. Pakawa kilio kikuu katika Misri, maana hapakuwa na nyumba hata moja msipokufa mtu. Hukumu ambayo Mungu alisema inatimia. Kwa sababu gani? Ibrahim aliamini na akaanza kuandaa Israeli kwa staili hiyo. Biblia inasema akawaita Musa na Haruni usiku. Farao akasema ondokeni, akamwambia kina Musa, ondokeni, tokeni katika watu wangu ninyi na wana wa Israeli, enendeni, angalia, mkamtumikie Bwana kama mlivyosema. Alafu anawaambia twaeni mali na kondoo zenu na ng'ombe zenu kama mlivyosema. Kwa hiyo walivyoona waliamini, wakafundishwa. Sababu Biblia inasema kwenye sura ya 18 ya 19 kitabu cha Mwanzo, siwezi kuacha kumfunulia Ibrahim jambo kwa sababu kwa hakika atafundisha uzao wake. Kwa hiyo waliamini, wakafundishwa, wakayanena na wakanena kwa Farao, hatutoki peke yetu, tunatoka na vitu vyetu vyote. Akawaambia nendeni zenu, alafu mkishaenda mnibariki na mimi pia, msio wachoyo wa baraka. Sasa angalia, Wamisri nao wakawahimiza watu. Yaani Wamisri nao wakamwambia, alo, wana wa Israeli hatuwataki. Hii hukumu inatosha, ondokeni. Wakawahimiza kuwatoa katika nchi kwa haraka, yani wakawasindikiza. Jamaa walikuwa na mizigo mingi kiasi kwamba hawawezi kubeba wenyewe. Israeli hawawezi kubeba vitu walivyonavyo kwa wingi. Misri wakaona hawa watachelewa, na kadri wakichelewa hii adhabu itaendelea. Wakawabebea na vitu vyao kuwatoa kwa haraka, maana walisema tumekwisha kufa sote. Hilo liwe ni fungu lako katika jina la Yesu. Kila mtesi wako, kila mtesi wako, hukumu ikiachiliwa kwake, aone kifo mbele yake, aachie kila alilolishika la kwako katika jina la Yesu. Sio aachie tu, akusindikize, akubebee na mali zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Watu angalia, wakachukua unga wa mikate yao kabla haijatiwa chachu, na vyombo vyao vya kukandia wakavitia ndani ya nguo zao mabegani. Wana wa Israeli wakafanya kama neno lile la Musa. Sema kama neno.
Kwa hiyo neno linakupa kusikia, kusikia kunaleta imani. Neno la Musa lilifungua imani kwao. Angalia wakafanyaje? Wakataka kwa Wamisri vyombo vya fedha, vyombo vya dhahabu na mavazi. Kumbuka tulivyojifunza watu wa semina hapa asubuhi. Utajiri, vyombo vya fedha, uwekezaji, vyombo vya dhahabu. Unajua tulichojifunza asubuhi, akiba, mavazi, mahitaji yao ya kila siku wakachukua. Bwana akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata Wamisri wakawapa kila walichokitaka. Huo upako uwe juu yako katika jina la Yesu. Kila unachokitaka, sio Mungu, watu wameoshika watakupa kwa hiari yao ili uondoke kwao katika jina la Yesu. Biblia inasema nao Wamisri, hawa wana wa Israeli nao wakawateka Wamisri nyara. Maana yake walichukua vitu vingine kwa lazima, hawana nguvu tena ya kuwazuia. Wakachukua kila walichotaka wakaondoka. Kila adui yako, kila adui yako, baada ya maombi ya leo uwe na uwezo wa kumteka nyara katika jina la Yesu. Haleluya. Iko nguvu ya kuteka nyara kila mali yako ambayo imekaa uhamishoni miaka 400. Hivyo vizazi vinne inatosha. Mungu aliyekufunulia kwamba unahitaji kuwa na mafanikio, huo ufunguo wa ufunuo ufanye kazi kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Huo ufunguo ufanye kazi kwako katika jina la Yesu Kristo. Unaendelea kusoma mstari wa 42, anasema huu ni usiku wa kuangaliwa sana mbele za Bwana kwa sababu ya kuwatoa katika nchi ya Misri. Huo ndio usiku wa Bwana ambao wapasa kuangaliwa sana na wana wa Israeli wote katika vizazi vyao. Baada ya miaka mingapi? Mstari wa 41, ilikuwa mwisho wa miaka hiyo 430. Ilikuwa siku ile ya kwamba majeshi yote ya Bwana yalitoka nchi ya Misri. Sawa sawa na ufunuo ambao Ibrahim alipewa Mwanzo sura ya 15. Baada ya miaka 400 jambo hili linatokea. Limechelewa miaka 30. Kwa nini? Kuna watu sehemu fulani hawakuamini hicho kitu ambacho Mungu anawaonyesha, kikawachelewesha. Lakini ilipokuja imani yao imekaa sawa sawa, Mungu akawatoa na mali mengi, wakawateka nyara na Wamisri. Maana yake hawakuwa na vitu vya kwao vya kuwatosha, walikuwa na zaidi ya vitu vya kuwatosha, wakawa na utoshelevu. Nini kimeachia hiyo? Ufunuo umeachia huo utoshelevu katika maisha yao. Mungu akupe kila ulichokiona rohoni kitokee mwilini katika jina la Yesu. Sura ya 35 ya kitabu cha Kutoka. Mungu wa ajabu sana. Hawa jamaa walivyoona wakaamini, miaka 400 ilivyokwisha sawasawa na msingi wa ufunuo ambao Ibrahim alikuwa amefunuliwa, wa vizazi vilivyofuata wakaendelea kuishi. Sura ya 35 inasema walivyoteka nyara wakaondoka na vile vitu vingi kutoka Misri. Mstari wa 20, sura ya 35 mpaka ule mstari wa 35, Biblia nilionayo inasema namna hii: basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanyia kuwa apenda, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania na kwa utumishi wake na kwa hayo mavazi matakatifu. Walileta sadaka kwa sababu wana vitu walitoka navyo Misri ambavyo viliwapa utoshelevu. Nao wakaja waume kwa wake wote waliokuwa na moyo wa kupenda, wakaleta vipini, wakaleta hazama, wakaleta pete za muhuri, wakaleta vikuku na vyombo vyote vya dhahabu. Kila mtu aliyetoa toleo la dhahabu kwa kumpa Bwana. Tena kila mtu aliyeona kwake nyuzi za rangi za samawi, kwa hiyo walikuwa nazo nyuzi za rangi, nyuzi za rangi za zambarau walikuwa nazo, nyuzi nyekundu walikuwa nazo, kitani nzuri walikuwa nazo, singa za mbuzi walikuwa nazo, ngozi za kondoo waume zilitiwa rangi nyekundu walikuwa nazo, ngozi za pomboo akavileta. Vyote walitoa wapi? Walitoa Misri. Wakatoka na utajiri mwingi sana, vyote vilihitajika kwa sababu ngozi ya mbuzi ilihitajika kwenye hekalu, hema ya kukutania. Ngozi ya pomboo ilihitajika. Kila kitu kilikuwa kina maana yake. Wakaja navyo vingi vingi vingi. Ukiendelea mpaka mstari ule wa 35 unaona walikuwa na vitu vingi. Sura ya 36, huu wingi wa vitu ambao msingi wake ni ufunuo. Walivyoona wakaamini, wakasikia maneno, wakatenda, wakatoka Misri na mali nyingi kama matokeo. Sura ya 36, Bezaleli aliyokuwa ametiwa Roho wa Bwana na Oholiabu ili watende kazi ya Mungu, na kila mtu mwenye moyo wa hekima ambaye Bwana amemtia akili na hekima Ili ajue kufanya kazi hiyo yote kwa utuo utumishi wa mahali patakatifu kama yote Bwana aliyoagiza. Basi Musa akawaita Bezaleli na Oholiabu na kila mtu aliyekuwa na moyo wa akili ambaye Bwana alimtia moyoni mwake hekima, kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza, hiyo ni imani, ili aende kuifanya kazi hiyo. Nao kina Bezaleli na Oholiabu wakapokea mkononi mwa Musa matoleo yote, sema matoleo yote ambayo wana wa Israeli walikuwa wameyaleta kwa ajili ya huo utumishi wa mahali patakatifu ili pafanywe. Walileta yote yaliyokuwa yanahitajika. Kwa hiyo Mungu aliwapa kuwa na utajiri uliotosha kufanya hema ya mahali pa kukutania. Walipewa. Kisha wakamletea matoleo kila siku asubuhi kwa moyo wa kupenda. Mstari wa 4, na hao watu wenye hekima waliotumika katika kazi yote ya mahali patakatifu wakaenda kila mtu kutoka katika kazi yake aliyokuwa akiifanya. Mstari wa 5, nao wakasema na Musa na kumwambia, angalia Musa, watu waleta vitu vingi sana zaidi, sema zaidi. Wanaleta vitu vingi zaidi, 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 sio tu vya kutosha. Wanaleta vitu vingi zaidi ya hivyo vitoshavyo kwa ajili ya utumishi wa hiyo kazi ambayo Bwana ameagiza afanye. Kwa nini wanaleta vitu vingi? Wanavyo. Wewe hauleti sadaka nyingi kwa sababu hauna. Mungu akikufunulia akakupa, unahitaji kuleta. Ni msingi tumejifunza, unahitaji kuleta. Hawa wakaleta, wakaleta, wakaleta. Mstari wa 6, Musa akatoa amri. Msema akatoa amri. Nao Musa alivyotoa hiyo amri ya Musa, wakatangaza mbiu katika marago yote wakisema, wasifanye tena kazi mtu mume wala mwanamke kwa ajili ya matoleo ya mahali patakatifu. Basi watu wakazuiwa wasilete tena, wamezuiwa wasilete sadaka. Kwa nini? Wanaleta nyingi, zimezidi, zimeshatosha za kazi na zimezidi, wakazuiwa wasilete. Mstari wa 7, kwani vile vitu walivyokuwa navyo vilikuwa vyatosha kwa kuifanya kazi hiyo yote, kisha vilizidi. Sikia kanisa la Ifakara, Mungu akuinulie watu kwa ufunguo wa ufunuo, wakiona imani zao ziinuke, zikiinuka wasikie, wakisikia watende, wakitende watoe vitu rohoni vije mwilini, vikija mwilini visio vya kuwatosha wao, viwe na nyumba zao, viwe na jirani zao, rama kanda rama kulia basaka, viwe na kanisa la Bwana. Viwanja hivi miaka 7 ijayo havitatutosha katika jina la Yesu, maana Bwana atakuwa ameinua mipaka ya ile eneo na kila adui wa Bwana atakuwa ametupisha na kukimbia. Kwa nini? Bei wanazosema wanazotaka hatutabageni, hatutatuambia mtupunguzie, tutawaambia tunawapa na zaidi, maana hii ardhi Bwana ana kazi nao. Utakuwa na utoshelevu ambaye kila mtu aliye adui wa Bwana atakukimbilia, atakwambia nina uhitaji na nauza kiwanja changu jirani na kanisa lako, bei ya ambayo ni kubwa, yeye anaona ya kukukomoa, lakini kwa sababu tuna utoshelevu wa kutosha na kuzidi, tutamwambia tupe benki akaunti, tunahamisha usiku huu. Mipaka yako kanisa la Ifakara haitabaki kama ilivyo katika jina la Yesu. Mungu anakuongeza kaskazini, Mungu anakuongeza kusini, Mungu anakuongeza magharibi, Mungu anakuongeza mashariki, Mungu anakupa ukuu juu, Mungu anakupa ukuu wa chini, Mungu anakupa ukuu wa mbele yako, Mungu anakupa ukuu wa nyuma yako. Hakuna jambo lolote gumu Bwana asiloweza. Na yote sawa sawa na kipimo chako cha kuamini yamekuwa katika jina la Yesu Kristo. Yamekuwa katika jina la Yesu. Yamekuwa katika jina la Yesu. Kila adui yako atakuwa adui wa Bwana. Kila kugusaye atakuwa amegusa mboni ya jicho la Bwana. Wataanguka mashariki, mbele yako watu 10,000, nyuma yako watu 10,000 zaidi wataanguka, kwa sababu utisho wa Bwana umekujilia Ifakara. Na hili neno la Bwana kwako katika jina la Yesu. Simama kwa miguu yako, waimbaji, sogea hapa mbele. Wastahili, wastahili. Kama hujapewa bahasha ya sadaka ya shukrani kesho, tafadhali chukua bahasha ya shukrani kesho, na bahasha za rangi nyeupe maalum ya kuzitoa kesho jioni. Tunza, njoo nayo kesho jioni, maalum kwa ajili ya sadaka ya shukrani. Chukua hiyo bahasha.
Kama pia unahitaji bahasha kwa ajili ya sadaka ya leo, chukua bahasha kwa ajili ya sadaka ya leo. Nataka tuombe hapa kwa ajili ya watu wa aina mbili, vipaumbele kwa ajili ya watu wa aina mbili. Moja, kama umekuwa ukifanya miradi na sita sita, umeshakuwa mjasiriamali, na kwa kweli wewe ni mjasiriamali, lakini unafanya miradi na sita sita, ina sita sita, ni kama unataka kukata tamaa kwa sababu huoni matokeo. Sogea hapa mbele tuombe pamoja na wewe. Unahitaji upako wa kuvuka hapo ili uvushe wengine. Unahitaji upako wa kuvusha hapo ili uvushe wengine. Kama unafanya miradi inasuasua, unajaribu inaanguka, unapata hasara, mpaka unahisi kukata tamaa, na nyuma yako wako watu wengi wanakutazama, sogea tuombe kwa ajili yako. Nguvu za Mungu zikuvushe, zikuvushe, zikuvushe. Nguvu za Mungu zikuvushe hapo. Unahitaji kuvuka hapo. Kuna watu wengi nyuma yako ambao wanakutazama ili uvuke. Kuna watu wengi nyuma yako wanakutazama ili uvuke. Wewe ni kuhani wa Bwana. Wewe unahitaji kukanyaga hizo kingo na ushinde ili wengine wapite nyuma yako. Unasikia roho ya kukata tamaa, unasikia roho ya kukata tamaa, sogea tuombe kwa ajili yako. Unasikia kuvunjika moyo, hauridhiki na mahali ulipo kiuchumi, kwa sababu unafanya kazi nyingi ya nguvu, lakini kama huoni matokeo na unasikia kukata tamaa. Nguvu za Mungu ziko hapa kukuhudumia. Nguvu za Bwana ziko hapa kukuhudumia. Nyosha mikono yako juu miwili, sema asante Bwana Yesu kwa nguvu zako na uwezo wako. Sema asante Bwana Yesu kwa mwanzo mpya. Asante Bwana Yesu kwa maono na ufunuo ulioweka ndani yangu wa kunifanikisha kiuchumi. Sema Yesu, ninakiri ya kwamba njia imekuwa ni ngumu, tena imesonga, hata nasikia kukata tamaa, lakini leo nimejua kwako uko uisho, kwako uko mwanzo mpya, damu yako imeficha kila kitu cha thamani ninachokihitaji. Sema hiyo damu yako inisafishe, initakase, inipe mwanzo mpya, inishindie kila vita na mapingamizi ya nguvu za giza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema damu yako Yesu, damu yako Yesu inishindie kila tabia za mwilini zinazonizuia nisifanye vizuri, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema kuanzia sasa ninakiri na nitapokea uwezo ya kwamba sita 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 katika njia mbili tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema nguvu za giza, shetani, na kazi zako zote kwenye maisha yangu ya kiuchumi na ya kiroho kwa ujumla, toweka kwangu, toweka kwangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nguvu za giza, shetani,
Sema kwa damu ya Yesu ninafuta kila michoro ya giza, kila michoro ya giza ninaifuta kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila michoro ya giza ninaifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila maapizo ya giza ninayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila chakula cha giza na kinajisi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila alama za kichawi nazifuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza, nguvu za giza, achia nafsi yangu, achia maisha yangu, achia, achia, achia mafanikio yangu kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Wakuu wa giza, wakuu wa giza, wenye mamlaka, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, achia nyota yangu, achia nafsi yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema malango yangu yawe wazi kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, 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 kwa Damu ya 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 Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Endelea kuomba, endelea kuomba. Watumishi wa Mungu, mnaweza kuweka mikono juu ya watu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, mwanzo mpya ndani yako, kwa jina la Yesu. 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 Mwanzo mpya ndani yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwanzo mpya ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwanzo mpya ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kiriba kipya, divai mpya, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, kwa jina la Yesu. Uongezwe, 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 nguvu za Mungu ndani yako, uongezwe, uongezwe, nguvu za Mungu ndani yako, uongezwe, uongezwe, nguvu za Mungu ndani yako, zifanye hukumu, uongezwe, uongezwe, nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, uongezwe, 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 uongezwe kwa damu ya Yesu. Mandarabasaka, mandarabakuria, mandarabakuria, mandarabasaka, mandarabasaka. Pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu, pokea katika jina la Yesu. Mwanzo mpya ndani yako kwa jina la Yesu, mwanzo mpya ndani yako kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Mwanzo mpya ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Roho Mtakatifu ndani yako, mwanzo mpya ndani yako kwa jina la Yesu, mwanzo mpya ndani yako kwa jina la Yesu, mwanzo mpya ndani yako kwa jina la Yesu, mwanzo mpya ndani yako. Receive in Jesus name, receive in Jesus name, receive in Jesus name, receive in Jesus name. Be imparted, be imparted kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Nguvu za giza kwa jina la Yesu, chia maisha yake, toeka kwenye viuno vyake kwa jina la Yesu, toeka kwenye viuno vyake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu karibu ndani yao, karibu ndani yao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mandara basaka, mandara bakuria basaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Fire in your bones, nguvu ya kuendelea mbele, moto wa Mungu ndani yako mpaka kwenye mifupa yako, moto wa Mungu ndani yako mpaka kwenye mifupa yako, nguvu ya kuendelea mbele, nguvu ya kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, divai mpya, kiriba kipya, divai mpya, kiriba kipya, kwa damu ya Yesu, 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 kwa jina la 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 Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako. Ibilisi, chia tumbo lake, chia hicho kitovu, hiyo damu, hiyo damu unayodai, achia hiyo damu, achia hiyo damu, achia hiyo damu. Imelipwa kwa damu ya Yesu, imelipwa kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Kila muunganiko kupitia kitovu ninauvunja kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Moto, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako, moto wa Yesu ndani yako, kwa jina la Yesu.
Mandara makuria, raba sakara makuria, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Rikandarabasatarabakuria Mandarabakuria Rabasaya Mandorobokuria Rabasika Rabasaka, Mandarabakori, Mandarabasia, Rimandarabasaya, Rapokori Arianda, Rakaseta Rabakori, Mandoroboshaka Rabasaka, Ramaseta Rabakori, Mandorobokoria, Ribaseka Rabase, Rikandorobokoria, Rikandorobokoria, Mandorobosaka, Kandarabasata, Mandarabakoria, Kandarabasika, Rikandarabakoria, Mandoroboshaya Rabase, Rikandarabakori, Rimandorobosaya, Rikandorobokoria, Mandorobosikaraka, Rikandarabakoria, Mandorobosaya Rabasaka, Rikandarabase, Kerebosha Daraba, Rikandarabakoria, Kandarabasaka Rabakoria, Mandarabasaka Rabakori, Mandarabasata Rabasa, Mandarabasata Rabasa, Kandarabakoria Rabasa, Mandarabasata Rabasa, Mandarabashaka Rabasa, Mandoroboshandarabasika, Rabokoria Ramasata Rabasata,
Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, nguvu za Mungu ndani yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, mwanzo mpya ndani yako, kwa jina la Yesu. Moto kwenye mifupa yako, moto kwenye mifupa yako mpaka kwenye viuno vyako, moto kwenye mifupa yako mpaka kwenye viuno vyako, kwa jina la Yesu. Mandarabakuya basaka, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu ndani yako, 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 nguvu za Mungu ndani yako. Pokea katika jina la Yesu. Pokea na uponyaji katika jina la Yesu. Pokea na uponyaji katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu toweka ndani yake, achia ndani yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikisi
Damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea mwanzo mpya katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya katika jina la Yesu. Uongezwe na uinue katika jina la Yesu. Kama una ugonjwa, huo ugonjwa uondoke sahihi, huo ugonjwa uondoke sahihi kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa uondoke kwa jina la Yesu. Huo ugonjwa uondoke, huo uvimbe uondoke, hiyo kansa iondoke, karamasaka, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya udhaifu ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nguvu za Mungu ndani yako, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya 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 Yesu.
Yes. Rabusa. Rabusa. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa
Kila mstari, kila mpaka ambao ibilisi ameweka kwenye maisha yako tunaufuta kwa damu ya Yesu. Ilo zuia rohoni tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Hiyo zuia rohoni tunaliondoa kwa damu ya Yesu. Hilo zuia rohoni tunalifuta kwa damu ya Yesu.
kwa jina la Yesu, kila
Hicho kiapo ambacho ardhi
Rabo
kwa jina la Yesu,
imeandika tunakifuta kwenye hiyo ardhi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Mandorobokoria Rabasika, Rikandorobokoria Rabasika, Mandorobosaya Rabasa,
kwa damu ya Yesu Kristo,
Hayo maandiko ya kutokufanikiwa ambayo mbingu zimeandika tunayafuta kwa damu ya Yesu, tunayaondoa kwa damu ya Yesu.
Rabasika Rabasa, Mandarabasata Rabasa, Kandoroboshakarabasata Rabasa, Mandarabakoria Rabasa, Rapata Ramasata, Karabo Kandarabasata Rabasa, Mandarabakoria Rabasa, Kandarabasata Rabasa, Mandorobokoria Rabasita Rabasa, Rikandarabakoria, Rimandorobosata, Rikandorobokoria Rabasi, Ribashakarabasa, Rimandorobosata, Rikandorobokoria Rabasi, Rikandarabakoria Rabasa, Mandorobosata,
Hivyo vitabu vilivyoandika hukumu ya kifo kwenye maisha yako tunafuta hiyo hukumu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Hukumu zimefutwa, hayo maandiko ya kifo yamefutwa kwa damu ya Yesu. Hiyo mipaka imeondolewa kwa damu ya Yesu. Utaongezeka pasipokuwa na kizuizi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila mtego wa ibilisi umeondolewa kwa damu ya Yesu.
Mandorobokoria Rabasi.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu. Asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa kibali, asante kwa ajili ya neema yako, asante e Bwana kwa ajili ya mkono wako, katika jina la Yesu. Unaweza ukashika sadaka yako ukaendelea kuisemesha mbele za Bwana kwamba hii pia ni siku ambayo Bwana amesema na wewe. Mwambie Yesu pia, kwa sadaka hii najiungamanisha na ninapokea yale ambayo Bwana umeniahidi katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Asante kwa uponyaji, asante kwa utoshelevu, asante kwa kutufungulia mlango, asante kwa kutupa hizo kanuni ili tutembee nazo. Asante kwa uponyaji, asante kwa kuondoa uvimbe, asante kwa ajili ya kila uharibifu ambao shetani aliupanda na Bwana umetutendea katika jina la Yesu. Pokea sifa, heshima na utukufu. E Bwana, pokea sadaka hizi ambazo tunazileta mbele zako. E Bwana, sikia maombi yetu, sikia kilio chetu Katika jina la Yesu.